Leo kama kwa tabu, lakini mmepata tatu,
Sio kwa tabu yote kwa yote. Kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi. Mara nyingi ndio maana wewe unasema kwa tabu, lakini mimi slogan yangu ni ile kwamba Simba sio kuku na Simba hanyatiwi.
Hivi kidogo, hivi kidogo mwanangu.
Ndio mambo yenyewe ndio kama haya. Yote kwa yote nashukuru sana wachezaji wangu, nashukuru sana benchi la ufundi lilitumia akili ya ziada. Mbeya Kwanza naye nimewashukuru, wamecheza mpira vizuri, wamejitahidi kupaki mikontena, lakini Simba ni timu kubwa kuliko timu yoyote katika Afrika Mashariki na Kati na Afrika vile vile. Tumetumia mapungufu yao, tumepata goli moja, pointi 3, tunasogea sogea kileleni. Juzi tu walikuwa wanasema wametuzidi pointi 10, lakini shughuli imeisha hii hapa 5 kakaangu.
lakini tano mmezidi mchezo mmoja. Mnajiona mkiendelea kufanya vizuri
Aliyokula kala kakaangu, au si jana walicheza matokeo yake ikawa nini? Wametoka, wamesikia wametoka saa 9 usiku hapa, hawaelewi kilichotokea, na leo walikuja uwanjani, hawakuamini kilichotokea, na kadri siku zinavyokwenda watajua kwamba sisi Simba ni timu kubwa kuliko timu aina yote katika Tanzania hii. Tunakokwendea muda si mrefu utasikia tu TFF wale Simba sasa hivi waamuzi wanabeba, ndio tunakuendea. Wale slogan yao ile ile kama msimu ule wa masika wale, unajua vyura wanakuwa wengi wanapiga sana kelele. Sasa hivi tayari masika shapotea, ngoma kiangazi, vyura hamna. Tumerudi wenyewe wenye ligi yetu, wenye kombe letu, hatuna wasiwasi na yote. Wana Simba sio na wasiwasi na yote, tunyoe makwapa, tunyoe makwapa, kombe ndo linakuja ili hapa.
kwa namna ambavyo umeangalia mchezo, goli ni la offside, sio offside?
Hamna, goli ni la kawaida, goli safi, goli zuri. Mazingira yaliyofungwa mwenyewe umeona. Sasa ukiangalia kama Chama jinsi alivyoingia, kabadilisha mchezo wote, tumepata matokeo kama yale, na pasi leo hazikuwa nyingi kivile, 1,300,000 ndio wana Simba kakangu. Mipasi mingi mingi, matokeo tumeyapata yale pale. Nimeridhika na goli kama kawaida na pointi 3. Kinachotakiwa ni pointi 3. Juzi tu walikuwa wanasema pointi 10 wametuzidi. Kawaulize leo watakupa majibu. Sana sana utagombana nao tu kakangu.
Simba Sports Club mnaenda kwenye mashindano ya shirikisho huku mkiwa na ushindi wa duchuduchu goli 1-1. Je, unazungumziaje mwaka huu tunaweza kuvuka hatua ya makundi au tutaishia hapo hapo tulipoishia?
Mimi nawaamini kabisa wana Simba wenzangu, Simba yetu sisi kwa vile ni kubwa, sina pressure yoyote kwa mashindano ya kimataifa. Huo tutacheza kwa staili tunajua sisi wenyewe ya kimataifa. Hapa ndani sisi tunajua najuana sana uchezaji wetu, tutakuta tu katukamia katukamia. Yale kimataifa wale watu kila mchezaji anaachiwa nafasi, anacheza vizuri, na ndio maana hata ukiangalia ukubwa wetu wa Simba nafikiri watoto wameuona jinsi uchezaji wetu, mpaka CEO wetu nafikiri leo anaangalia fainali kutokana na ukubwa wa Simba. Tusingekuwa wakubwa sio wetu usingemuona anaangalia mashindano makubwa kama yale. Kwa hiyo wana Simba wenzangu wasio na wasiwasi yoyote, Simba nguvu moja, tuendelee kupendana, tuendelee kushikamana, na nashukuru kwenye ibada tumeshiriki ibada vizuri, wenzetu Waislamu Ijumaa na sisi wengine Jumapili tumeshiriki ibada vizuri. Yote kwa yote tumepata pointi 3 muhimu. Wana Simba, Mungu ndio kila kitu. Tumweke sana Mungu, tumweke Mungu. Ukiangalia leo tumekosa goli kama 18 kama 20. Zingeingia zote zile si balaa. Kwa hiyo tuendelee kumpenda Mungu wetu wana Simba.
Simba Ulaya. Simba Ulaya.
Yes kaka.
Simba Ulaya.
Basi milioni.
Ugali na chumvi mtamu au nyama ilikosekana leo?
Leo kama kawaida ugali na chumvi, sisi Simba Sports tunakula kitu cha aina yoyote kinachokaa mbele, uwe mchanga hamu, uwe siu matope hamu, hatuachi kitu. Huyo ndio Simba. Huyu Simba ana njaa, huyu Simba ana njaa na hana masiala hata kidogo, hana masiala hata kidogo. Wana Simba tuendelee kushikamana, tuendelee kumpenda Mungu wetu jamani, chonde chonde, Mungu ndio kila kitu.
Mungu ndo kila kitu blaza.
Yatafunguka haya magoli 15 20 haya yatarudi, iko siku tu mtu atakula hata 30. Mimi sina wasiwasi na yote.
Alafu mara nyingi umesikia blaza?
Sina wasiwasi na yote.
Umesikia blaza?
Sema nao ndugu zako. Sema nao ndugu zako.
Umesikia blaza?
Ndugu zangu ndio kama hivyo, wakae waelewe, wasidharau bajaji, ndege kufikishe nyumbani kaka.